Na mpenzi msikilizaji, ni saa 3 saa za Afrika ya Mashariki, tarehe 6 mwezi wa 11 mwaka wa 2020. Popote pale ulipo na kusabahi, hujambo? Karibu katika taarifa ya Darubini ya Wiki. Ni kuandalie taarifa ambazo zimegonga vichwa vya habari wiki hii nzima. Msomaji ni Brotus Nyansera. Naam, tunaanza na taarifa ya hivi punde kwamba wakili Paul Gicheru anayedaiwa kushawishi mashahidi wajiondoe katika kesi iliyomkumba naibu rais William Ruto katika mahakama ya kimataifa ya uhalifu ICC ameambia mahakama hiyo hakushurutishwa na yote kujisalimisha. Bwana Gicheru ambaye alijisalimisha kwa ICC Jumatatu amesema kwamba aliamua mwenyewe kujisalimisha. Alikuwa akizungumza alipofika kizimbani kwa mara ya kwanza hii leo Ijumaa, ambapo ilikuwa ni kikao cha kupanga ratiba ya kusikizwa kwa kesi yake. Ijapokuwa hakuhitajika kukiri wala kukanusha mashtaka katika kikao hicho cha kwanza, alikana kuhusika katika njama za kuhonga mashahidi waliokuwa wakitegemewa na upande wa mashtaka kwa kesi ya Daktari Ruto na mwanahabari Joshua Arap Sang. Kwa kawaida kikao cha kwanza huwa ni cha kumfahamisha kuhusu haki zake na masuala mengi yanayohusu uendeshaji wa kesi katika ICC. Katika mashtaka yaliyosomwa na upande wa mashtaka ambao uliwakilishwa na Bwana Anthony Steinberg, ulidai Bwana Gicheru alihusika katika kuhonga mashahidi kati ya shilingi milioni 1 hadi shilingi milioni 5, huku wengine wakidaiwa kupewa ajira endapo wangeondoa ushahidi wao kuhusu ghasia za baada ya uchaguzi wa mwaka 2007 ni wiradhi. Kwa jumla, kiwango kilichotajwa mahakamani kuwa kilinuiwa kutolewa kama hongo ni zaidi ya shilingi milioni 10. Kando na hayo, katibu wa Wizara ya Uchukuzi Nancy Karigithu anayesimamia idara ya shughuli za meli na ubaharia Alhamisi jioni alishambuliwa na maseneta kufuatia madai kuwa aliwanyima mamia ya vijana kutoka pwani nafasi za ajira kwa sababu wengi wao hawawezi kuzungumza Kiingereza kwa ufasaha. Baadhi ya maseneta waliitisha kuwasilisha hoja ya kujadili mienendo ya afisa huyo kwa lengo la kupendekeza afutwe kazi kwani hawezi kuaminika na umma tena. Bi Karigithu ni imeripotiwa alidai kuwa vijana kutoka pwani hufeli kupata ajira katika kampuni za meli za kimataifa kukosa umilisi wa lugha ya Kiingereza. Katibu huyo amesema kwamba tangu mwaka 2019 ameshiriki shughuli ya kuhoji na kuajiri wahudumu wa meli Mombasa kwa niaba ya mashirika ya meli ya kigeni, lakini alishtuka kubaini kuwa baadhi ya vijana waliokuwa wakisaka nafasi hizo za ajira walishindwa kujieleza kwa lugha ya Kiingereza. Seneta Madzayo ambaye hupenda kuchangia mijadala bungeni kwa lugha ya Kiswahili alitaja madai ya katibu huyo wa wizara ya kuwa ni matusi si tu kwa vijana lakini kwa jamii zote za pwani. Seneta wa Mombasa Mohamed Faki alisema katika katibu huyo alinafaa apigwe kalamu kwa kusaliti imani ya umma kwa afisi anayoshikilia. Na tukiwa katika kaunti ya Mombasa, wahudumu wa afya katika kaunti ya Mombasa ambao wanahudumu chini ya serikali kuu wametishia kuendeleza mgomo hadi watakapopata haki yao. Kati ya malalamiko walioorodhesha ni kutokuwepo na wafanyakazi wa kutosha, kufanya kazi kwa muda mrefu bila kupandishwa madaraka, kutokuwepo kwa vifaa vya kutosha vya kuwakinga dhidi ya maradhi ya COVID-19 na fedha za kuwasitiri dhidi ya hali ngumu kipindi hiki cha janga la corona. Pia walalamikia kuwepo kwa wafanyakazi wachache wanaolazimika kufanya kazi nyingi zaidi. Wakizungumza na waandishi wa habari nje ya hospitali kuu ya eneo la Pwani, wahudumu hao ambao ni pamoja na wauguzi, maafisa walio katika kitengo cha kutoa huduma za kuwaekea wagonjwa damu na wale ambao huhudumu katika bandari walidai kuwa wanataka marekebisho kadhaa yafanyike katika sekta hiyo. Bi Muranga alidai kuwa viongozi wao wamewasilisha barua kadhaa kwa Wizara ya Afya lakini hawajapata majibu yoyote. Mhudumu mmoja wa afya katika bandari Bwana Dennis Mwasi aliomba wizara hiyo iwape fedha za kuwalinda dhidi ya makali ya maradhi ya COVID-19.
Kando na hayo, Rais Uhuru Kenyatta na kiongozi wa ODM Raila Odinga sasa hawatahitajika kutoa taarifa katika kesi inayokabili walinzi wawili wa hoteli ya New Stanley Nairobi. Wafanyakazi hao wawili wanakumbwa na mashtaka ya kuwasambaza mitandaoni kinyume na sheria video ya Rais Uhuru Kenyatta na Bwana Odinga wakitembea katika barabara ya Kenyatta Avenue usiku kukagua mradi wa ujenzi wa barabara. Hakimu mwandamizi wa mahakama ya Milimani Bernard Ochoi alisema Alhamisi ombi la washtakiwa Patrick Randing Ambogo na Janet Magoma kutoka taarifa hizo halina mashtaka kisheria. Walikuwa wamewasilisha ombi hilo kupitia mawakili wao Danstan Omari na Apollo Mboya. Reding na Janet wanakabiliwa na shtaka la kuchukua rekodi ya video za CCTV zilizoko katika hoteli ya New Stanley ya Nairobi. Kenyatta na Bwana Odinga wakitembea katika barabara ya Kenyatta usiku wa Juni tarehe 2 mwaka 2020. Wawili hao walinaswa wakitembea kwenye kinjia kilichotengenezwa na mamlaka ya huduma za Nairobi NMS. Mawakili Omari na Mboya walikuwa wameeleza mahakama kuwa ushahidi wa walalamishi ambao ni Rais Uhuru Kenyatta na Bwana Odinga ni muhimu. Walitaka pia viongozi hao wawili wahojiwe mahakamani. Upande wa mashtaka ulisema kuwa hautazamii kuwaita Rais Uhuru Kenyatta na Bwana Odinga kuwa mashahidi katika kesi hiyo. Katika uamuzi wake, Bwana Ochoi alisema ni mkurugenzi wa mashtaka ya umma aliye na uhuru wa kuchagua mashahidi watakaofika kotini. Washtakiwa wako nje kwa dhamana ya shilingi 10,000 pesa taslim. Naam, sasa tugeukie masuala ya spoti ambapo Manchester United imezungumza na kocha wa zamani wa Tottenham Mauricio Pochettino kuhusu kuchukua nafasi ya Ole Gunnar Solskjaer. Nafasi ya Solskjaer iko katika hatihati baada ya vipigo vya mfululizo na anaweza kufukuzwa ikiwa United itapoteza kwa Everton siku ya Jumamosi. Kocha wa Manchester United anapata uungwaji mkono wa bodi na bado anatazamiwa kama mtu mwenye ajira ya muda mrefu Old Trafford. Mmiliki wa Tottenham Daniel Levy mwenye ametoa ofa ya kwa mshambuliaji Son Heung-min mwenye umri wa miaka 28 ya mshahara sawa na nahodha Harry Kane, likiwa ni jaribio la kuhakikisha kuwa mchezaji huyo wa Korea Kusini anasalia katika klabu hiyo. Klabu kubwa za Ulaya zikiwemo Manchester City, Barcelona na Juventus zinamfuatilia mshambuliaji wa Borussia Mönchengladbach Marcus Thuram mwenye umri wa miaka 23 na Alassane Plea mwenye umri wa miaka 27. Real Madrid huenda wakamsajili kiungo wakati Mfaransa Paul Pogba mwenye umri wa miaka 27 kutoka Manchester United kwa kitita cha pauni milioni 54 msimu ujao. Arsenal wanajiandaa kujadili kuhusu kuongeza mkataba wa kiungo wakati wa Misri Mohamed Elneny mwenye umri wa miaka 28 anayewavutia tangu mwanzo wa msimu. Na ndio mwisho wa habari hii leo tarehe 6 mwezi wa 11 mwaka 2020. Taarifa hizi zimeandaliwa kupitia mtandao wa Taifa Leo na BBC Swahili. Msomaji amekuwa Protas Nyansera na kutakia usiku mwanana, usiku mtulivu. Kwa heri kwa sasa.